Noma sana, hatari sana. Kuna stories zinatembea sasa hivi zinaendelea.
Okay.
Kuna mazuri nasikia yapo baina ya Chris Breezy, tumemaliza kumchapa tu hapa muda sio mrefu, na bwana David Adeleke ambaye juzi alikuwa kwenye show ya jamaa mmoja hivi rich man fulani hivi anaitwa Richard kutoka Ghana, lakini nasadikika Davido amelipa dola 500,000 alafu bwana Chibu amekula 600.
Yeah. Yeah. Tano.
Sasa sijui kama kuna ukweli juu ya hilo.
Yeah. Na Shatta Wale kala dola 200,000.
Alafu King Promise anakula dola 120,000.
Shatta Wale sasa kamaindi kaona inawezekana vipi badogo wanatoka zao Tanzania na Nigeria wanakula mpunga mrefu kuliko mimi ambaye homeboy.
Akarudisha hela.
Unajua kabisa tunakaa wote na Ghana, afu mbona kama mnaleta pigo hizo? So Shatta Wale inasemekana karudisha pesa kwa tajiri, lakini pia kuna story inasemekana TAKUKURU ya Ghana imeenda kufreeze account zote za yule mwana, benki zote.
Rudisha hela. Umeizuia. Oya.
Yeah, wanataka kuchunguza yule mwana vyanzo vyake vya pesa na kama analipia kodi, like zile pesa ni legal, kwa sababu wameshtuka kuona anafanya hizo transaction za pesa mingi kidogo.
Inakuwaje?
Unajua dola 600,000, dola 500,000, dola 200,000, kuna kama dola milioni 1 fulani hivi na nusu, kama dola milioni 2 za Kimarekani Mnyamwezi kazitumia kwa ajili ya kuwapa tu wasanii.
Yale magari umeona yaliyokuja?
Achana na magari, achana na maandalizi ya event ya birthday yake bwana Richard, lakini watu celebs tu ambao wamewalipa ni kama dola milioni 2 plus za Kimarekani. Umeelewa? Kwa hiyo TAKUKURU ya Ghana imesema sio mbaya, tuna freeze account chile hapo tufanye utafiti.
Utatuambia.
Kwa hiyo tutakuja na ripoti imekuwaje.
Anyway, sawa. Aya, tutoke kwa mwanetu ule, tusipige naye story sana kwa sababu alikuwa anasherehekea birthday yake Kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Tuje kwa mwanetu David Adeleke ambaye amekula dola 500,000 Kinyamwezi tu fresh, alafu yeye ndo ana dundo la yeye ndo ana dundo la Blow My Mind.
Obio. Yeah. B fulani hilo. Okay.
Yeye ndo ana dundo lile la Sensation, amechapa na Mnyamwezi.
Okay. Chris Brown, collab zote za Davido na Chris.
Yeye ndo ana unanielewa? Kuna shopping ambayo alifanya na Young Thug.
Ana Shopping Spree, Young Thug pia na Chris Brown tena.
Yeah.
Yeah man.
Nini ambacho exactly kipo zaidi kinaendelea kutokana na ukaribu huu wa Davido na Chris Brown, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba sijui kama kuna new album inakuja exactly.
Of course.
Yeah, ambayo inakuwa ni a combo album.
No, ni album ya Davido tu peke yake.
Okay.
Yeah man.
So far stories koje?
Story ni kwamba sasa hivi watu wamefurahia, unajua mashabiki wa David Adeleke ni wengi sana Nigeria, Africa na duniani, kwa sababu jamaa sasa hivi ni global artist, umeelewa sijui?
You there?
Na unaweza ukariprove hilo pia kupitia hata show hiyo ambayo umetaka kuiongelea hapa ya Ghana ambayo alienda kuifanya David Adeleke au Davido. Unaona kabisa show yake kila ngoma akiimba chips. Japo ni mabilionea lakini watu wanaitikia na vitu kama hivyo.
Yai.
So wana moyo.
Mabilionea binadamu na watu kama sisi. Kuna muda wanapenda.
Yeah man. So Mnyamwezi inaendelea kudhihirisha ni namna gani ni msanii mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo Davido anaachia album yake ya 5 ambayo kiukweli amekuwa na series nzuri ya kuachia albums. Albums za Davido zinapokelewa vizuri, umeelewa? Album yake ya mwisho tu Timeless ambayo imempeleka hadi Grammy kwenda kuperform, umeelewa sijui, lakini pia imempa nomination ya Best African Music Performance kwa mwaka 2024 kwa sababu album aliachia 2023.
Oh yeah, true. Timeless.
Umeelewa? So Mnyamwezi amekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo ameona aachie album nyingine ya 4, na album ya 4 ya Davido inaitwa 5 hivyo hivyo. I mean ya 5. Album yake ya 5 inaitwa 5 hivyo hivyo 5.
500. 5.
Nimependa the art ambayo ameitumia.
Okay.
Album inaitwa 5, yani ni 5 I V E 5. Yani ile 5 imekuwa kama F.
9, 5, F, oh yeah.
Yeah man, lakini inaleta maana hivyo ya 5.
The same kama album ya sita ya Nelly ile 5.0.
Umenielewa sijui? Unyama sana. So David, kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba ametaja list ya baadhi ya wasanii, hajataja wasanii wote ambao watakuwepo kwenye album. So kwenye list ya wasanii ambao amewataja, amemtaja mwanetu Victor, mimi namkubali, anafanya vizuri sana.
Yeah, Mnyamwezi.
Na Victor Davido kwenye show yake nadhani ya O2 Arena ya mwaka 2020 kama sio 2019 aliwahi kumpa shavu pia Victor. Wakati huo Victor alikuwa anafanya vizuri na ngoma yake inaitwa Holy Father, akamshirikisha Mea Kun. So Davido sio mara ya kwanza kuonesha mapenzi kwa Victor, aliwahi kumpa shavu pia la kuperform O2 Arena. So amempa shavu pia kwenye album yake ya 5 inakuja soon. Lakini pia what a coincidence, album ya 5 ya Davido jina lake ni 5, lakini pia inatoka 2025. Sio, umeelewa?
Bwana. Na nitaomba itoke Jumatano saa 5.
Jamaa noma kabisa. Itakuwa unyama. Dakika 5. Haya, let's pray for that. Tutafuatilia hiyo itakuwa imetoka lini na muda gani.
Bwana.
Inawezekana tukafanya kitu kikatokea. Umeelewa? Okay, so yupo Omah Lay, msanii ambaye amekuwa na historia kidogo na Davido.
Unanielewa sijui? Yeah, unajua Omah Lay amewahi kutweet.
So sad.
Omah Lay amewahi kutweet kwamba nilidhani Davido ananichukia kwa sababu hakuwahi kuonyesha mapenzi na ngoma yangu au na wimbo wangu wote ule toka nimeanza game. Lakini kama unakumbuka mwaka jana wakati Kai Cenat na yule jamaa mwana anayefanyaga live Twitch wa Marekani, Kai.
Ah, okay, yeah man.
Yeah, Kai kuna kipindi Davido alimpa mwaliko wa Nigeria na alifanya fanya sana fujo Nigeria.
Nakumbuka.
So miongoni mwa vitu ambavyo vilitrend ni kwamba Kai na Davido kwenye gari ya Davido walikuwa wanasikiliza ngoma ya Omah Lay.
Omah Lay.
So Omah Lay baada ya kuona kile kipande kina trend ndio akatweet kwamba nashukuru Davido kwa sababu nilikuwa nadhani unanichukia, ila mwisho wa siku kumbe you got love for me.
Fresh kabisa kidogo.
So Davido baada ya kuona ile tweet ya Omah Lay akamtafuta Omah Lay, then wakasetwa akaongea, mdogo wangu mimi nakukubali, mbona sema tu hatukuwahi kukutana na vitu kama hivyo. So baada ya kumuonesha hiyo akamwaminisha kwamba nakukubali kwa kumpa nafasi ya kufanya naye ngoma, ndio kaiweka kwenye album.
Mi pia ni fan wa Omah Lay na napenda dundo lake moja inaitwa Godly.
Omah Lay mimi pia Godly, yeah.
Ndani
Ungodly. Ana unyama. Omah Lay ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
noma sana.
By the way, juzi amekuwa na trend Nigeria. Omah Lay ana ball na gari yake ya Tesla. Unajua? Yeah, Nigeria pale Tesla iko nalo, Omah Lay, Asake analo pia pamoja na Burna Boy ana Tesla.
Noma Kinyamwezi yani.
Mandinga fulani vya Kinyamwezi sana kakangu. Sasa hiyo ndo inaonyesha uzito na ukubwa wa artist.
Una namba ya nani Omah Lay ungempigia angempokea Jux yuko zake na nje pale.
Ah, Jux yuko Niger? Angekuwa anamzungusha na Tesla.
Eh, hujui? Eh.
Sasa ni mwana anamjua, yani sio tu kwamba nini.
Ah.
Unacheka nini kaka?
Ni Kinyamwezi yani.
No, yani sio tu kwamba eti ni msanii.
Eh.
No, unamjua, anamjua.
Wanajuana?
Wanajuana ili waweze kuball kwa sababu yani hadi travel mimi nije ni kuhost nyumbani kwangu. Maana yake sio tu tunajuana juu juu.
Eh.
Tunashibana, yani ni wana ambao kama Harmonize leo hii akidondoka Nigeria unajua kabisa sio story kama akienda kwa mwanae bana au akienda kwa Scales.
Eh. Skills sana.
Umenielewa? Au Scales akija Bongo kudondoka kwa Harmonize ni kitu cha kawaida.
Eh.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Say Shay wamewahi kuja Bongo kaishi kwa Harmonize. So ni mwana wa Jux, mwanae Omah Lay kiasi hicho hadi aweze kuna hiyo bond.
Tuna bond. Ah, tutemane na hiyo. Twenzetu kwenye
Wewe unazingua. Wewe ni yako kwamba tuongee kwamba wanajuana au hawajuani.
Ah, hapana. Mimi nasema una namba yake mpigie.
Odumudu Black ni miongoni mwa rappers ambao wamepata shavu pia kwenye album ya Davido.
Ah.
Mwanae Chike pia yupo kwenye album ya Davido. Chike mbaya sana unajua.
Eh, Kinyamwezi.
Yeah. YG Mare pia kwenye album na Chris Brown.
Oh yeah.
Sasa story imekuwa ni kwamba hii inakuwa ni album ya tatu ya Davido anampa shavu Chris Brown kwenye album.
Woo!
Umenielewa?
Yeah.
Yama, na kwenye hili utanipa comment yako kwamba unaionaje kama msanii, ni kwamba anapitia upepo wa mwana au ndio kutumia nafasi kama una nafasi ya kukutana na watu wakubwa. So nataka nikupe kwanza album ya kwanza ambayo Davido alimpa shavu Chris Brown.
Yeah.
Album ya kwanza kumpa shavu Chris Davido inaitwa Good Time. Album ya pili kuachia Davido aliachia mwaka 2019, and of course Blow My Mind ndio ngoma ambayo ya kwanza Davido anampa shavu Chris kwenye album ya A Good Time ya mwaka 2019.
A good time. Ndo ina blow my mind ile. Noma. Mule ni paka nilijiuliza mule hivi Chris Brown amelipwa shilingi ngapi kwa vitu alivyokuwa anavifanya mule, alidance sana.
Noma sana. Noma dancing, masauti.
Yani mpaka nikasema
Yaani unaona kabisa Mnyamwezi amependa na anafurahia ambacho amefanya na Davido. Album ya pili ambayo Davido amempa shavu Chris Brown ni album ya tatu ya Davido kuiachia. Yaani 2019 akampa shavu kwenye Blow My Mind, album inayofuata 2020 ambayo inaitwa A Good Time, umenielewa? I mean, inaitwa of course A Better Time. Alimpa shavu pia Chris Brown kwenye ngoma inaitwa Shopping Spree ambayo alimpa shavu Chris Brown pamoja na Young Thug kama unakumbuka.
Yeah.
Yeah man. So ni album ya pili. Lakini pia ukiachana na Davido kumpa shavu Chris Brown kwenye album zake mbili, Chris Brown pia amewahi kumpa shavu Davido kwenye album ya Chris Brown mwenyewe ambao ni mwaka 2023, album ya 11 ya Chris Brown 1111, miongoni mwa album ambazo zimefanikiwa sana pia kwa Chris Brown.
Yeah. Number 11. Noma, na tuzo lake pale.
1111. Of course 1111 imekuwa nominated Grammy mara mbili na ana tuzo pia, umeelewa?
Yeah.
So kwenye album ya 1111 Chris Brown ikampa shavu Davido kwenye ngoma inaitwa Sensational ambayo kampa shavu pia Lil J.
No. Low J.
Lakini pia ni album ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kama nilivyosema, kwa sababu imempa pia nomination ya Grammy Chris Brown na Davido pia na Lil J kwenye ile category ya Best African Music Performance ambayo alishinda Tyla nakumbuka na Water, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini ni good thing kwa sababu unajua Grammy ni kwamba unaweza usishinde album travel, lakini kitendo cha kuwa recognized kwamba wewe uko nominated na Grammy, hiyo ni profile ambayo hata kesho ukienda kuomba deal sehemu unasema I am a Grammy nominated artist.
Ah.
Hata kama sikushinda, ila kwenye profile yako pia inakuongezea kitu.
Yeah. Yeah, truly.
Sio, umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo Davido na Chris Brown wameonekana kuwa ni watu ambao wana bond, japo Chris Brown na Davido ukiachana na albums wamekutana kwenye ngoma kama tano hivi tofauti tofauti. Sijui umenielewa? Nikimaanisha ngoma ambazo Chris ameshirikishwa na Davido. Umenielewa sijui? Na ngoma ambazo Davido kamshirikisha Chris ambazo hazipo ndani ya album.
Chris.
So ni watu ambao wamefanya kazi pamoja. Ukiachana story zote, nimependa kitu ambacho amefanya Davido kwenye albamu yake hii inayokuja 5.
Yeah, 5.
Kwanza akampa shavu Shizi, mwana ambaye amemtoa Davido, producer ambaye amefanya ngoma ya kwanza Davido kubwa, Damiduro.
Ah. Noma kabisa.
Shizi.
Stand up, baby, duro, duro.
Sasa yule producer ambaye Davido anapigaga yale majingo yake Shizi, Shizi ndani, ameproduce moja ya ngoma kwenye hiyo album ya 5.
Ding, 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 ding.
Ukiachana huyo, kuna producer ambaye ameshafanya unyama sana Africa, ila kama akatulia hivyo watu wamemsahau, a living legend Selebobo on the beat.
Ah, sasa mimi huyo si ndo namjua ni mtu hatari kabisa.
Davido kamrudisha.
Huyo akikutana na mwanaye anaitwa Techno, wakae pamoja.
Techno vipi, Yemi Alade vipi?
Wakae pamoja.
Sasa Selebobo amerejeshwa kwenye map na Davido, kwa mtegemea kusikia dundo la Selebobo kwenye album ya Davido.
Ah. Sele baba. Oh yeah.
Lakini msanii, I mean producer bora wa Afrika kwa mujibu wa Trace ambaye alishinda bwana Tempo, umenielewa?
Oh yeah.
Tempo ambaye katengeneza MMS ya Asake pia na Wizkid, tegemea kusikia production yake kwenye album mpya ya Davido. Na kuuliza swali langu moja.
Oh yeah.
Davido, hii ni album ya tatu anampa shavu Chris Brown. Unadhania ni afya kwa msanii mmoja kuapia kwenye albamu yako mara nyingi japo mnatengeneza hits, au unadhani Davido anatumia vizuri nafasi ambayo yuko nayo kwa msanii mkubwa Chris Brown?
Ah, yani chapati kwenye supu.
Okay.
Kuna muda unaona kabisa ni jambo kwa sababu inaswihi, unanielewa?
Inasui. Okay.
Aliyosema pia supu kwa andazi pia fresh, lakini chapati supu.
Unajua? Okay.
Unanielewa vizuri. Maana yangu ni ipi? Ni kwamba Davido ameshajua na anajua umuhimu ama impact ya Chris Brown kwenye career yake, anaielewa kwamba na mimi nilipiga fall, nilipiga if na nini, lakini baada ya kuja na Blow My Mind ilikuwa noma sana na ikawa kubwa.
Kwenye career yake. Okay. Okay.
Lakini sasa hivi ukija ukaangalia wale international artists wakubwa duniani tukiwazungumza, yani tukipiga story za Drake, tukapiga story za Kendrick Lamar, kuna muda tutajikuta tunamtaja Chris, yani by any means, kutokana na tour yake, shows na nini.
Yeah. Chris Brown. Yeah.
Lakini si dhambi kila unachokifanya na mtu kikawa kina manufaa kukirudia. Labda Davido ameshaona pia engo yangu ni Chris ana mashabiki wake, na mimi na mashabiki wangu, tukifanya hii kombi ya pamoja na wachukua wa kwake na yeye anachukua wa kwangu Kiafrika.
Yeah.
Na tusiseme vibaya, Chris Brown ndio alikuwa yani anajulikana, anafanya vizuri na nini, lakini pia kuna kitu pia Davido kamuongezea Chris Brown kwa sisi wa Afrika, kwa sababu kuna ile hope fulani ilipotea kwa Chris Brown kutokana na zile mbanga za mara sijui alimpiga Rihanna na nini, yale mambo yalikuwa mengi, na hata Marekani walikuwa washaanza kumuona kama Chris Brown ni mtu gani bana, amesha kama
Okay. Japo Chris alikuwa anakutana na hizo shot, sema sikuwahi kuona kama imemteteresha upande wake kama msanii as in.
naye alikuwa ametulia tu kwamba bana mimi mkifanye mfanye.
Yeah.
Kuna kipindi alipewa tuzo Bruno Mars, I think, ya R&B.
Yeah.
Chris akatweet ile kwamba sio paka ujulikane unajua mpaka upewe tuzo.
Yeah. Yeah.
Unanielewa vizuri. So kuna namna ambavyo unaona kabisa impact ya Davido, impact ya Chris ni jambo zuri, and I hope itakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Na unaona kabisa Davido amejua ile show ya South Africa imefanya vizuri sana. So tukiachia dundo wakati mwingine
Na imempa nafasi sababu Chris alimpa shavu pia Davido.
of course tunaondoka, na kama mtu anaondoka wewe unataka ubishe vipi?
Yeah man. Okay, mimi naungana na wewe kwa sababu najua Chris amepewa shavu la Grammy la kuwa nominated kwenye Best African Music Performance, ngoma ambayo inabidi iwe ni ya wasanii wa Afrika, lakini Chris ni Marekani, lakini kwa ajili ya impact ya Davido na Lojay amedondoka hadi Afrika.
Hutaki waondoke? Tumo ndani.
Kwa hiyo nakuelewa kwamba it's two way traffic, kila mtu anamfaidisha mwenzie, japo Davido anafaidika zaidi.
Yani kweli afaidika zaidi. Hey.
Hasa nakupa good news hii hapa. Davido ataisikia Chris Traveler na nani DJ Diomi, Dula Planet and everybody.
Jitu.
Matunda yetu yanaanza kuonekana vitu kama vina mezani. Umeona leo Mnyamwezi alichokifanya yule bwanetu Nob ametisha sana, lakini nimepata simu hapa wakati vina mezani inaendelea. Kuna mwana mmoja hivi alikuja last week anaitwa Abo Master. Alichana sana. Sasa Paul Maker ananiambia anataka afanye naye kazi, kwa anataka tumconnect then afanye naye majambo, afu atakuja kuintroducewa hapa hapa pia kwenye The Throne.
Oa, sisi tulikuwepo ndugu zangu.
So
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.